إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. Ama baada ya kumshukuru Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kufata nyayo za kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mwenendo wa masahaba zake na watu wema. Nini kufa? Kufa ni kuepukana roho kiwiliwili, au kufa ni kukatika matumizi ya roho kwa kiwiliwili na kukosa kiwiliwili ala yake, na kumwepusha mtu na amali yake na watoto wake na mke wake. Kufa inakata utamu wa maisha ya kilimwengu na kwenda ulimwengu mwingine. Mtu ambaye alikuwa akifurahi maisha ya ulimwengu amepata hasara baada ya kufa. Na yule ambaye alikuwa akifurahi kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atapata neema kubwa na inakamilika kufaulu kwake. Watu wengi hudhania ya kwamba mtu anapokufa na akazikwa amemaliza kila kitu na amepumzika na ulimwengu, wala halimjii yeye jambo lolote. Kudhania hivyo ni kosa kubwa, bali hakika mwanadamu baada ya kufa anaingia katika maisha mapya, maisha ya barzakh, na kutoka maisha ya barzakh huenda kwenye maisha ya akhira ambayo ndiyo maisha ya mwisho na ya milele. Ndugu zangu Waislamu, tuangalieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasemaje kujibu suala hili, famadha ba'da al-maut, nini baada ya kufa? Hakika Qur'ani imebainisha wazi na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayotokea baada ya kufa. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu haddathahum anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala innal 'abda idha wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim ataahu malakan fayuq'idanihi fayaqulan ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul limuhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa amma al-mu'min fayaqul ashhadu annahu 'abdullahi wa rasuluhu, fayuqalu lahu انظر إلى مقعدك من النار qad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna fayarahuma jami'an. Qala Qatada wa dhukira lana annahu yufsahu lahu fi qabrihi thumma raja'a ila hadithi Anas qala wa amma almunafiq walkafiru fayuqalu lahu ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul fayaqul la adri kuntu aqulu ma yaqulu an-nas fayuqal la darait wala talait ويضرب بمطارق من حديد ضربا ويضرب بمطارق من حديد ضربة فيصيح صيحة يسمعها من يليه غير الثقلين. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anapokufa mwanadamu na akazikwa, jambo la kwanza kabisa linalomjia ni fitna ya kaburi. Imepokewa katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu warda, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, akiipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika mja anapowekwa katika kaburi lake na wakaondoka watu wake, anasikia mlio wa viatu vyao. Akasema wanamjia malaika wawili wakamkalisha, wakamwambia, unasemaje juu ya mtu huyu? Akasema, ama Muislamu atasema, nilikuwa nikushuhudia ya kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Akasema, ataambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema ataambiwa, angalia makao yako motoni, umebadilishiwa kuwa pepo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atayaona makao mawili. Amesema Qatada, tumeelezwa hukunjuliwa kaburi lake dhiraa 70 na atajaziwa kila aina ya chakula. Ama aliyekufuru au mnafiki ataulizwa, unajua nini juu ya mtu huyu? Atasema, sijui, nilikuwa nikisema walivyokuwa wakisema watu. Ataambiwa, la darait wala talait, hukujua na wala hukusoma. Atapigwa nyundo ya chuma moja moja. Watasikia watu wote wasiokuwa viumbe aina mbili, yaani wanadamu na majini. Na imepokewa na Abu Ayyub radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, amesema alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam na jua limetoka, akasikia sauti ya Yahudi anaadhibiwa katika kaburi lake. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Kwa hivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haswali swala yoyote ila alikuwa akijilinda na adhabu ya kaburi, na akaamrisha hivyo pia kwa watu wake. Kisha ataadhibiwa kafiri na mnafiki, na mu'min atastarehe. Basi tujiulize nafsi zetu, je, tumeandaa jawabu juu ya masuala ya kaburini? Ewe mja wa Mwenyezi Mungu, hakika hicho ni kiyama, kitakuja na hakina shaka ndani yake. Na baada ya yote atawafufua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioko kwenye makaburi, na dalili ya haya yote ni aya hii tukufu: awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Je, hamtambui mwanadamu ya kwamba tumemuumba kwa tone la manii, mara amekuwa hasimu yetu aliye dhahiri, na akatupigia sisi mfano na akasahau kuumbwa kwake. Akasema, ni nani atakayehuisha mifupa na hali imesagika? Sema ewe Muhammad, ataihuisha yule aliyeiumba mara ya kwanza, na yeye ni mjuzi wa kila namna ya kuumba. Halafu atawakusanya watu wote kwa ajili ya hisabu. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Na tutawakusanya siku ya Kiyama hali ya kuwa wanakokotwa juu ya nyuso zao na hali ya kuwa ni vipofu, mabubu na viziwi. Makazi yao ni Jahannam.
Kila moto ukifanya kusinzia, tutazidi kuuchochea uwake kwa nguvu. Haya ndiyo matukio ya kuogopesha. Utawaona watu wabaya na madhalimu na wanafiki wameinamisha vichwa vyao chini na macho yao chini pia, hawasemi isipokuwa ila yule aliyepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyoyo siku hiyo zimefika kooni, wamekasirika na madhalimu, hawana muombezi wala rafiki mwenye kutiiwa. Na siku hii ndugu zangu, kiasi chake ni miaka 50,000. Ndugu zangu Waislamu, wakati huo watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna pa kujificha. Siku hiyo watu watatoka makaburini vikundi vikundi kwa ajili ya kuhesabiwa na kuona vitendo vyao, na itaanza hisabu. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataletwa kafiri siku ya Kiyama, aambiwe, waonaje lau ungekuwa na mjazo wa ardhi dhahabu, je, ungejikomboa? Atasema ndiyo. Ataambiwa, umeulizwa ambalo ni sahali kuliko hilo. Na katika mapokezi mengine, nimekuuliza ambalo ni sahali, yani jepesi kuliko hili, na wewe uko katika mgongo wa Adam, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukakataa na ukanishirikisha na viumbe vingine. Enyi Waislamu, haya ni baadhi ya yale yatakayotokea siku ya Kiyama, mbali na yale tuliyoghafilika nayo, na kila mmoja katika sisi atayajua yale yote aliyofanya katika maasi. Sasa ewe hakimu, ewe raisi, ewe bosi, ewe kiongozi, utatubia lini? Utaendelea hadi lini kudhalilisha watu, kuwatesa juu ya haki zao? Rudi kwa Mwenyezi Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Utamjibu nini Mola wako siku ya Kiyama? Je, hukumbuki neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hakuna mchungaji yoyote aliyepewa uchungaji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila atakufa siku atakayokufa, na kama atakufa ni mdanganyifu, basi ataingia motoni. Enyi mawaziri na manaibu, hamuogopi Mwenyezi Mungu kwa mlioyabeba juu ya mabega yenu? Je, mmejiandaa vipi na hali hii ya kutisha miongoni mwa fitna za kaburi na adhabu yake kukusanywa kwa ajili ya hisabu? Nini mmejiandaa na siku hiyo? Ewe mwenye kufanya khiana, je, utawacha lini khiana zako? Utasimamisha lini swala? Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe mwizi, utaacha lini wizi wako? Kwa hakika huna budi, lazima upite njia hii ngumu. Na wewe barobaro, umejiandaa vipi na siku hii? Hutaki kuoa, unaendekeza zinaa. Je, umejiandaa na siku ya kufa? Na wewe msichana, wadhani ya kwamba kifo hakitakuja kwako? Unajidanganya kwa ujana na uzuri wako. Hujui kwamba ujana ni maji ya moto, hayakawii kupoa. Na baada ya hapo vifunguliwe vitabu, na wenye kupewa vitabu ni watu aina mbili: ni mwenye kupokea kitabu kwa mkono wa kulia na mwenye kupewa kitabu kwa mkono wa kushoto. Kisha iwekwe mizani kwa uadilifu siku ya Kiyama. Wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyamati fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Baada ya hayo itakuja sirat na kila mmoja atapita njia hiyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuweze kufaulu katika siku hii nzito. Ayuha al-ikhwa, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadu al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم، وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، إمام الأنبياء والمرسلين، وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فاتقوه. Baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui ni kubainisha hakika nyumba za akhira ni mbili, ima pepo au ni moto. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabiyyan litundhira ummal qura waman hawlaha watundhira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Na namna hivi tuliwafunulia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili uwaonye watu wa Makka na walio katika vijiji na uwahofishe siku ya mkusanyiko ambayo haina shaka, na kundi moja litaingia peponi na kundi moja litaingia motoni. Hakika ndugu zangu Waislamu, siku hii ni siku nzito sana. Anaendelea kutuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuata, inna fi dhalika la ayatan liman khafa adhab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Hakika katika hilo kuna mazingatio kwa yule anayeogopa adhabu ya akhira. Hiyo ndiyo siku itakayokusanywa watu na hiyo ni siku itakayoshuhudiwa. Na amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi 'ala al-kafirin qila udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabi'sa mathwa al-mutakabbirin. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila al-jannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Na waliokufuru watapelekwa katika moto makundi makundi mpaka watakapoifikia itafunguliwa milango ya moto. Ndugu zangu Waislamu, fanyeni haraka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mufanye vitendo vizuri kwa kuchukua zawadi za akhira, na muogopeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kila mtu kutokana na alichokichuma, na mbora wenu au mtukufu wenu ni yule ambaye amchaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambaye amemchelewesha na vitendo vyake hakimsaidii kizazi chake, na hakika hayo ni vitendo vyenu mlivyochuma. Atakayepata kheri na amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kupata kinyume na hayo basi asimlaumu yoyote isipokuwa ailaumu nafsi yake. Na mwisho, ndugu zangu Waislamu, nikimalizia, tumwogopeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujiandae na kifo na yote yatakayotokea baada ya kufa, kwani hakuna budi kila kinachoishi ulimwenguni kitakumbana na kifo, na hakuna mnyama wala binadamu, wote watakumbana na kifo na baadaye kukutana na Mola wao na kulipwa kila mmoja kwa aliyoyafanya.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kujiandaa na kifo na atupe mwisho mwema katika vifo vyetu, na atujalie pia tuwe ni wenye katika kusikia mema pamoja na kuyafuata, na atujalie pia ni wenye kujiepusha na mabaya. Fattaqullaha ayyuhal mu'minun watubu ilayhi wa'malu salihan la'allakum tuflihun. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis salati was salami alayhi fi muhkami kitabihi, haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كلا منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر الشوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من الخيرات الأرض، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح حال إخواننا وأهلينا في فلسطين. اللهم آمن روعاتهم. اللهم أحقن دماءهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انتصر لهم من اليهود المحتلين الغاصبين. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم طهر المسجد الأقصى من اليهود المحتلين الغاصبين. اللهم احفظ المسجد الأقصى. اللهم اجعله سامخا عزيزا إلى يوم القيامة بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.